يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, nakuhusia usimshirikishe Allah. Ushirikina ni dhulma iliyo kubwa kabisa, dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. La tushriki billah, katazo ambalo linaingia katika wakati wowote. Ukiwa sehemu ambayo imetukuzwa usimshirikishe Allah. Ukiwa sehemu ambayo haijatukuzwa, ukiwa katika zama ambazo hazikutukuzwa, ukiwa ndani ya zama ambazo zimetukuzwa usimshirikishe Allah. Ukiwa na hali nzuri, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa dhiki, usimshirikishe Allah. Kwa nini usimshirikishe? Inna shirka la dhulmun adhimun. Lakini ikitokezea hali ni ngumu, maradhi yanakubika, la tushiriki billah, wakati tete huo usimshirikishe Allah. Ni wangapi wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanaotibu kwa njia za kishirikina? Ikiwa ni wewe ndio unayefanya ushirikina, unaingia katika ushirikina. Ukiwa ni wewe unafanyiwa ushirikina, na ili hali upo radhi, ili hali umekubali, ili hali umejipeleka mwenyewe, unajua unachokwenda ukifanya, wewe unaingia katika ushirikina. Na ushirikina ukiupata, kazi zake ni mbili muhimu. Kazi ya kwanza, utabaki ni Muislamu jina, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala umeondolewa katika orodha ya wale Waislamu. Lakini matendo yako mema, swala zako, hija zako, sadaka zako na mengine mengi uliyoyafanya ya kheri, wahitajia malipo kutoka kwa Allah, habaan manthura, yote ni vumbi. Mwanadamu ambaye ameendea madhambi akayafanya, afahamu ya kuwa anaidhulumu nafsi yake, kwa sababu nafsi yake ndiyo ambayo itakuwa ni muhanga wa kwanza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
صل وسلم.